Tana. Sasa itakuwa mpaka mwenyewe ananipa stress, sijui atakula nini jioni, sijui atakula nini. Na kama hiyo mmoja nikijua vile nataka, sababu si pesa ipo, utasoma kwenye wanataka watafanya nini, lakini hii maisha lazima ujipange bro, makinike.
Kabisa. What's up guys, ndo tunaamka hapa, story ni mingi, kila mtu amelala usingizi, yani imeisha. Hizi story za mastransit hizi usiku. Sasa ni asubuhi, still in Uganda, bado hatujatoka. So tunaongelea story na kukuwa na watoi. So hizi ndo story waga zinapigwa wakati umepata na mabeshte. Mnaulizana, je, kuzaa ni kwa walio na pesa ama pia maskini anaruhusiwa azae zae? But kila mtu ako na point yake,
Point yake na idea yake.
ana idea yake. So mi nasema kama uko na pesa bro, zaa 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 hata watoto wa 200 zaa. Kama unajua wewe pesa iko lakini haujazaa, bro, wewe unatuangusha. Kama mtu mwenye hela bro, unatuangusha. Watu kama, acha nikupe example, watu kama nani? Ona kama Elon Musk. Elon Musk amezaa zaa, ako na do. Huyo at least anaongeza population. Sababu ni nini amelack? Mbona ukuwe the world richest man in the world na uko na watoto wawili peke yake? Hiyo ni kukuwa useless, si ndio?
Bana.
Afadhali, lakini unaona mtu ni maskini, lakini bro, watoto ni wengi, unashindwa huyu. Unashindwa huyu, kwani yeye ni nini hii inamfanya anazaa sana? In other words, mimi nasemanga kama wewe ni maskini, kama una pesa ya kuprovide ya familia bro, usijaribu hata kufikiria mwanamke.
Usimwage wake viumbe bro, na uviache vinateseka.
Au usijaribu, usijaribu.
Ya nini? Ati oh, kila mmoja anakuja na riziki yake.
Ati oh,
Kwa hiyo tunasema huo ujinga. Ati kila mtoto anakuja na sahani yake.
Ati hiyo ni ujinga.
Hiyo ni utoto na kutosoma. Wewe kama huna hela, zae kimpango.
Usizae.
Si ati usizae.
Okay, tafuta zaa mmoja yule ambao unaweza lea.
Mmoja. Mlea. Unajua aweza mpeleka shule, naweza mnunulia kitu akitaka.
Kabisa. Aha.
Lakini kama wewe una hela, wewe achia watoto bana.
Bro, Uganda zaa. Tanzania zaa.
Zaa. Acha nikupe short story bro.
Aha.
Kule home kulikuwa na jamaa mwingine tushamwajiri.
Ah. Aha.
Ana kwa machine.
Aha.
Kisiagi yana anasaga mahindi pale, yeye ndo anasimamia pale, ushamwajiri.
Yeye ndo ana ah. Aha.
Yule jamaa akabahatika akaoa.
Ah.
Lakini bro kuzaa alikuwa anazaa.
Eh?
Sasa akazaa kama miaka kadhaa, miaka kama 2 hivi. Yule jamaa akashikwa na ugonjwa.
Ukimwi.
Sijui ni kisukari, sijui sukari, sijui ndo nini hii. Yule jamaa Mwenyezi Mungu akamchukua. Na imagine ana watoto kama watano wamefatana fatana kama ngazi. Alivyokufa buda yake pia Mwenyezi Mungu akamchukua, akabaki mandugu.
Kabisa.
Mandugu sasa kila mmoja wao ajisimamia peke yake bro. Sasa yule bibi ashamwacha na watoto watano na ni ngazi.
Hakuna distance ati huyu haujui mdogo, hujui mkubwa.
Ya kuwa ati huyu anaweza mdogo ni upi, mkubwa ni upi.
Aha.
Bibi ilifikia mpaka bidi sasa rudi kwao. Hakuna mtu anamsimamia. Sababu hakuwa na hela, hajaacha chochote. Hajaacha hata kuku bro.
Eh.
Sasa hiyo unaona si watoto watateseka. Lakini angekuwa na hela, wale mandugu zake wangesimamia.
Lakini unajua ni sawa, lakini unajua pia inakula pande zote. Imagine sasa angekufa na hakuwa na watoto.
Hata kama angekuwa wawili bado damu yake ingekuwa.
Oh, point ni kama wewe hauna uwezo wa kulisha watu wengi, usizaezae bro.
Sijaribu.
Lakini kama juu pia ona at my age, mimi sina mtoi sasa. Nafaa nikuwe na mtoi. Hiyo ndio point. Juu huwezi jua, huwezi jua kesho.
Wewe jua kesho yako bro.
Juu kuna story fulani ya madam alikuwa bwanake tu aliupunch na uzuri alishazaa na yeye na alimwachia watoto wawili. So wanaume, unajua sometimes mwanaume in other words ni kama ukue kwa uone wanawake wazuri na hauna pesa kwa mfuko bro, wagu unasikia vibaya. Ni kama wenzako Wako na magari, alafu wewe pale wenzako wamebeba lezi mademu wao nini nini, wameenda sherehe, alafu wewe unaomba lift. Eh, basi utatumika vibaya. Mkienda lete Naivasha na alafu ni time ya kuondoka, bro, unasimama simama hata ujui unasimama simama usije ukaachwa, lakini
Hauna hela, bro.
Lakini kama uko na hela, hata wakikuacha, hata kama gari ni lako ushughuliki, wanaweza kwambia wewe nendeni, mimi nimelala place fulani.
Gari ni lako, kusema naondoka.
Unaelewa?
Mfano mzuri ni kama hapa tu. Sisi tumekuja hapa. Mimi kama mimi ni tanman, kifupi mimi ni tanman, sijakuwa dereva.
Eh, huyu ni tani boy.
Jamaa yangu driver.
Eh, driver.
Na yeye alitoka hapa jana.
Yeye huyu jamaa.
Na yeye ndo kusema sisi tulikuwa tunataka tuondoke jana. Leo tuwe Kampala. Lakini jamaa amesema tuenda leo. Na ni hivyo ishaisha.
Kabisa, na ni hivyo isha. Kwa sababu gani? Na yeye halali hapa.
Na hatuna uwezo wa kusema tuweza toa mashini hapa.
Yeye halali hapa kwa sababu gani? Ako na pesa inaweza lala nje. Hata anaweza kauka kuja hapa siku ya
Ya kuondoka. Sisi tumejibana hapa.
kuondoka.
Tumelala hapa na yeye hata hayuko, naweza kuja jioni saa 4 ndio akasema safari yaanza.
Kabisa.
Naweza sema toka hapa lale hapo mbele.
Yaweza sema safari yaanza saa hii na tuende.
Kwa hivyo kama wewe ndio kusema, kifupi kama wewe ndio kusema, hauna mpingamizi, bro.
Lakini mwanaume wa kawaida anaumia sana, sababu
Ninyore.
anaumia sana. Mwanamke anataka pesa, bro. Mwanamke akijua mahali kuko na hela,
Mapenzi hiyo nasema ni wewe hiyo. Na mapenzi ati wewe mwanaume ni mapenzi.
Ah, hakuna, bro.
Mwanaume ni hela wewe.
Hela, bro. Sidanganywa na mtu. Sababu ile time wewe unazaa watoto utaambiwa ati tutakununulia Pampers. Na nani? Eh? Hamna.
Gani?
So iko hivyo. So hizi ndo story waga zinapigwa kwa mass transit most of the times. Kama uko na msee mko mreal na yeye, msee uko true na yeye, unapata mnaweza saidiana mawaidha. Juu imagine uko wapi, like let me give you an example. Okay. Some artists na feel vibaya sana nikisikia msanii anasema, oh msanii, I mean, if you are driving a Mercedes Benz, you are driving a Range Rover, you are living in good places, unacheki ni nini una claim, unasema, I mean, tunaona una floss Instagram, tunaona unaitwa shows. Okay, package yako ukiitwa shows iko like any club appearance unaitwa, unakanjiwa ngapi? Let's say 500,000 Kenya shillings. Alafu bro, I mean, some artists are so ungrateful to God even in such a way, unasema ati saa hii hii uchumi haikuruhusu kukuwa na watoto, bro. How does work? How does that even work? You see, understand vile unaendesha Range Rover. I mean, ama mimi ndo si reason. Vile unaendesha Range Rover alafu unasema saa hii huwezi leta watoto kwa dunia. Alafu unaangalia watu ambao wako, let's say some YouTubers are doing great job kwa sababu wao wakianza kushoot content tayari tayari house tour blah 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 nini. Ukiangalia hata akina some of the kina Moren commentator, they are doing good. Yeah, hata wao wako ready wanaweza ongeza. Kina Nicholas Kioko, Wambo Ashley, they are doing good. They are small, they wanapata 200K, 300K. I mean, unalipa nyumba, uko na doa ya kwenda kukula. I mean, kama uko na uwezo wa kuprovide your family, I mean, there is such a feeling, una feeling as a man. This is according to me. Okay, don't have family yet. But as a man, kuna ile feeling ya, okay, she left because of her own reasons, but she did not left because I was not able to provide, nigga. I mean, kuna hiyo fulfilling. Kama alienda, alienda kwa hiari yake, lakini hakuenda kwa sababu hakukuwa na food, hakukuwa na rent, na cheki. Alienda tu kwa mapenzi ya kwake.
Kidogo bana, jamaa atakajeki.
Eh?
Jamaa atakajeki, aenda kusumbua kidogo, ongeza simamisha.
Time, man.
Hapa shughuli ni mingi.
Maembe yananuka kisha.
Saidia. Hii stock iko hapa, maembe iko hapa. Onyesha, watolee kiasi uoneshe hapo maembe.
Ah, shika.
Lazima ujipange pange kimwanaume. Hii time inakaa fit huku. So story na hawa wasanii wanasema okay, wewe unasemaje? Kuna msanii analipwa 500,000 kila show. Na huyu msanii zile show anaitwa kwa mwezi anaweza itwa show, tuseme show tano za club appearance. Na package ya huyu msanii ni 500,000 per show. Alafu unasikia msanii anaitwa kwa interview anasema ati yeye saa hii na ako early 30s. Eh? I mean, unasema hauna uwezo wa kulea familia. How does that work? Na how does a normal YouTuber like me, for example, I'm not yet married. Na let's say nimeanza YouTube yangu, ime go viral, nimeanza ku make dough, nimeanza hata tuache tuonge story mingi na make like, do you know hawa wase wana make dough kidogo, wana balance family. Unapata kama analipa 50,000, analipa nyumba nzuri ya 10 to 15K, anafanya shopping yake, anachanga changa, anaanzia bibi yake kazi. Lakini hao ambao the so called wako wanaishi life fiti, I mean, hatuoni mkitupatia the right directive juu. Okay, for example, an artist, hawa the Kenyan artist, unasikia mtu akisema like Otile Brown anasema yeye ako 30s. Anasema yeye hajafika kiwango cha, I mean, anasema bado mfuko yake iko chini ama simuelewangi kwa sababu anafaa kuwa na watoto moja, mbili, tano tunajua.
Tano.
Eh? Kwa nini? Wewe eh, hakuna.
Kama labda anatuficha labda. Ako nje lakini jamaa hao
Wale jamaa.
basi wale wajana ile ni pia ni yetu lakini.
Oh. So unapata mimi siwaelewi. Kwani ukiwa na hela zaa bro. Zaa. Hii story ati wewe uko the richest. Hey. Bro, unazaa yani mpaka yani uko na pesa copy zinatembea copy vibaya sana. Eh, ukienda Tanzania zaa.
Ushamwaga kopi.
Ah, na ni true yani. Ukienda Uganda copy.
Ushaachilia.
Ukienda wapi achilia. Lakini si hata unaachilia unaachana. Ah ah.
Naachana nao nalea.
Wanajulikana ni wako. Hakuna kitu nafika kwa sababu kuna uwezo. Eh?
Au kufanya hivyo.
Naona mtu kama nani, acha nikupatie example. Kuna the big artist, I think Davido alikuwa na mmoja akadedi, sasa ako na mapacha wawili. But I think hao watu na wana flows, I think wako na, they are so rich, wako wealthy. Mtu ni billionaire. Hii pesa inatumika na nani? Fulfill chenye Mungu alikuzaa ufanye huko duniani. Hizi vitu zingine utadedi na zitaninio. Mimi nasemanga kama okay, kama pesa ya kutumia iko, ya kuwaprovidea iko. Wewe si watafuta maisha yako wewe. Wewe msaidie mtoto akue, ni akule, alale, ni nini, lakini umuonyeshe the right ways. I wish ata pia atatafuta hela yake, si ndio?
Sana.
Utakaa utamnunulia kila kitu. Unaweza fika kama umwambie unaona wewe anataka biashara, unamdungia biashara. Hivyo hivyo ashaenda ashamonjoka.
Wewe unaachana naye. Ashaenda.
Sasa inakuwa hata kama uko na shida anakuambia ni aje? So ni ninio pesa fulani hivi atakurudishia. Unapata mnafanya biashara sasa. Lakini wewe uko na ile worry ati wewe lazima upate pesa kwako. Ah, cha muhimu ni anakula, anaenda kama ni shule anaenda na unalipa. Hii tabia ati wasanii wanasema oh hatuna pesa si nini.
Basi. Wala baada pesa ama.
Unabania nani? Alafu na floss Instagram, I mean. Eh? Hiyo ni upuzi hiyo. Upuzi kabisa hiyo. I think itafika to such a point sasa hivi vile tunaenda, vile YouTube iko sasa hivi, I think ukiangalia tu kama most of the YouTubers their lives iko poa hata kuliko some of the artists wa Kenya. Sababu gani? Some of them wako true to themselves, some of them are not that true to themselves. Na vile kukata sahii unaweza dedi anytime. I think sioni any point ya kusema ati unangoja sio ufikishe sio nini. I mean, hata at your 20s, if you are 20, 21 and you have money bro, and you may put your shit together bro, figure out having family bro.
That's the biggest thing you can have here on earth. Nothing else. As a family, bro. Nimewashow hakuna feeling. Hakuna feeling una feelingi as in kama mwanaume. I mean, unapigia watu na wauliza ni aje? Mmekula nini? I mean, ulionanga hii story ya huyu Top G, Andrew Tate, the two brothers. Kuna wase amesema fresh ama unasemaje, Mrisa? Wewe unajua sasa shida ya mentality ya poor man ni wewe atafuta pesa uflosie wenzako, ununue ma BMW, ununue ma Bugatti, ununue Mercedes. Haifai kuwa hivyo. Okay, as a man ni vizuri kukuwa na gari, sijakataa. Lakini mi nasemanga the biggest thing as a man, unajua life as a man is full of troubles, is full of shit. Understand? Juu dem kulala hapa yeye ata take ni big deal, anateseka. But as a man, si tutalala hapa, hata lala pale nje, alafu hakuna ukiamka asubuhi haitajiandika hapa nililala nje. Mi nikishoot video kama sijaonyesha nimelala hapa, hamtajua. Hamtajua. Unacheki? Lakini kwa sababu I don't care, ni life yangu na tomorrow will be great. Unacheki? Au tafuti do ununue BMW ama ununue Mercedes Benz. In other words, unajuanga jamaa, for example the Tate brothers, hao wasee walishikwa. Alafu vile wameshikwa wasee wako seli. Na hao wasee wakiwa seli wanajua watoto wake, yani wako most, yani hata wakipigwa simu na wafamilia zao, let's say their wives or their moms or their kids, wao hata okay wana go through such pain wakiwa kule, lakini yani they don't care chenye wanapitia. What they care is their family okay where it is, or wamekula. Ushaona mwanaume yani yeye yani bibi analia si nini nini, it's like ni kwa nimekatwa hapa sitaumia, lakini mwanamke ataanza ai, lakini wewe damu inatiririka hata uunderstand, hata uoni inatoka wapi, lakini kazi unaendelea kufanya. Hivyo ndo namaanisha. Haupati pesa ununue hizi ma BMW, unapata pesa watu ambao wako wanakutegemea wajue kuna mtu ambao yuko, yani sijui kama mnani understand ama Mriso unasemaje?
Kweli.
Yani mahali huko wanajua, yani huwezi wa fail. In other words, unaweza pata let's say uko na mandugu au mandugu zako wana expect, wako na expectations zako from, wako na big expectation from you, then unawa fail. What do you think? They will outgrow you. Pain inafanyanga msee ana evolve. Pain inafanyanga msee sasa okay, uki let ikuharibu, let's say feelings, depression, hiyo nasemanga ni flavor fulani inakupatianga hiyo energy ya kustruggle kwa maisha, ku go on kwa maisha. Unasemanga tomorrow will be great. Unacheki? Think of person like Chris Kirubi.